Dubai ni moja kati ya jiji la kitajiri sana duniani na ni jiji ambalo linapatikana kwenye Falme za Kiarabu. Na pia Dubai ni jiji ambalo linaaminika ndilo linaloongoza kuwa na watalii wengi kila siku wanaoingia na kutoka ndani ya jiji hilo. Japo na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnatamani siku moja muweze kufika kwenye jiji la Dubai, ila kwa bahati nzuri kuna baadhi ya watu ambao wananisikiliza walishawahi kufika Dubai, ama Dubai kwao ni kawaida sana kwenda na kurudi, kula bata na kufanya biashara zao za hapa na pale. Lakini licha ya jiji hili kuwa na mambo mengi mazuri ya kuvutia yanayofanya mataifa mbalimbali na raia wake watamani kuingia ndani ya jiji la Dubai, ila kuhakikisha jiji hili linabaki salama na utajiri wake na raha zake, kuna sheria kadhaa ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuendeleza kuulinda usalama wa raia wanaopatikana Dubai pamoja na mali zake. Ni sheria ndogo ndogo kweli kweli, lakini ni sheria ambazo zinaweza zikayagharimu maisha yako ukaenda jela, ama kwa wakati mwingine ukapoteza hadi maisha yako. Hivyo kama una plani na una ndoto za kwenda Dubai, basi ni vema leo usikilize kwa makini sheria ndogo ndogo zinazopatikana ndani ya jiji hili la kifahari duniani, Dubai. Na nina hakika umesha subscribe channel yangu ya Bongo Leo. Sheria ya kwanza ambayo inapatikana mjini Dubai na ni sheria ambayo usipokuwa makini basi inaweza ikakufanya ukahukumiwa adhabu ya kwenda jela ama kulipa faini. Unaambiwa unapokuwa mjini Dubai huruhusiwi kabisa kuvaa msalaba, au huku tunaweza tukasema huruhusiwi kabisa kuvaa rozari au kitu chochote kilicho na ishara ya msalaba kwa kumaanisha Ukristo. Hili ni kosa kwa mujibu wa sheria zinazopatikana ndani ya jiji la Dubai. Japo unaruhusiwa kuvaa msalaba wako ama kitu kilicho na ishara ya msalaba kuuzungumzia Ukristo, ila ni vema uwe umekificha kisionekane, na kama umevaa rozari yako basi hiyo ni lazima iwe ndani ya shati yako isionekane nje, kwa sababu sheria hairuhusu, na hapo utakuwa umevunja sheria mjini Dubai. Ipo sheria nyingine inayopatikana mjini Dubai ya kwamba huruhusiwi kabisa kucheza mbele za watu. Tumeona kuna baadhi ya watu mtaani kwetu wanapita wanacheza cheza kama vile wenda wazimu, lakini mjini Dubai huruhusiwi kupita kucheza cheza, kurukaruka bila sababu yoyote ya msingi, na utakapokamatika kwa moja kwa moja utakuwa umevunja sheria kwa mujibu wa sheria zao zinazopatikana mjini Dubai. Unapokuwa Dubai huruhusiwi kabisa kutumia lugha za matusi kutokana hata ukiwa umekasirika kiasi gani, ama kuapa kwa kutumia matusi. Najua Waswahili wa Bongo tumekuwa ni watu ambao matusi ni moja kati ya kiunganishi kwenye sentensi zetu. Basi tukiwa Dubai jambo hili haliruhusiwi na haitakiwi kabisa kufanya jambo hilo, na laiti kama ukikiuka basi utakamatwa, utapigwa faini ama utakwenda jela moja kwa moja. Ipo sheria nyingine ambayo na hii ni sheria ambayo inaweza ikakuingiza matatizoni. Huruhusiwi kuwa na rafiki yako wa jinsia tofauti na urafiki wenu mkajiachia hadi mbele za watu. Kwa kifupi, huruhusiwi kuwa na rafiki wa kike au wa kiume na urafiki wenu ukawa hadharani, mnapita mnapiga stori, mnapita mmeshikana shikana bila sababu za msingi. Mjini Dubai jambo hili linakatazwa sana, na hii imekuwa ikiwakosti watalii wengi sana juu ya kuvunja sheria hii, kwa sababu wanakuja wake kwa waume, rafiki wa kike pamoja na rafiki wa kiume, wanapita wakifurahi, wakienjoy wakiwa pamoja. Hivyo sheria hii imekuwa ikiwakosti sana watalii wanaoingia kwenye jiji la Dubai. Lakini tuiangazie sheria nyingine ambayo nayo inapatikana mjini Dubai. Huruhusiwi kulala kwenye chumba kimoja na mtu ambaye si mtu wako, na hii pia imekuwa ikiwasumbua watalii wengi kweli kweli. Unafunga safari kwenda kula bata na mchepuko, lakini ukifika kule ni lazima mtu huyo awe ni mkeo au mumewe. Nje na hapo basi huruhusiwi, na kwa mujibu wa sheria za Dubai unaweza ukafunguliwa mashtaka na ukaenda jela ama ukalipa faini. Lakini tuna kila sababu ya kujiuliza, hawa mastaa zetu wanaokwenda huko Dubai tunaona wakiwa marafiki wakila bata, ni vitu gani huwa wanavifanya? Je, sheria hizi wanazijua ama wazijui? Basi huko tumedanganywa sana, wao ni marafiki, kumbe wakifika Dubai wanathibitisha wao ni mke na mume.
Itazame sheria hii inayohusisha swala zima la unywaji wa pombe. Huruhusiwi kabisa kunywa pombe hadharani, na unaruhusiwa kunywa pombe ukiwa hotelini ama baa, na nje na hapo ni lazima uwe na kibali kilichofanya unywe pombe hadharani. Sasa ndugu zetu ambao tumeona huku kwetu Uswahilini wanakunywa pombe ovyo ovyo, wanatembea na makopo, wanatembea na chupa za nyagi, wanatembea na chupa za vanti mtaani bila sababu yoyote ya msingi, basi mjini Dubai jambo hili haliruhusiwi kabisa. Kuhusiana na swala zima la madawa ya kulevya mjini Dubai, nao wana sheria kali kweli kweli, kama zilivyo baadhi ya nchi kuwa na sheria kali juu ya watu wanaouza, wanaonunua au wanaosambaza madawa ya kulevya. Lakini mjini Dubai hairuhusiwi kabisa kuonekana wewe ni mtumiaji, muuzaji ama msambazaji wa dawa za kulevya. Adhabu yake inaweza ikawa ni kifungo cha maisha au kifo, na adhabu ndogo kabisa kwa mtu ambaye amekamatwa na kesi ya madawa ya kulevya ni miaka 4 kabisa, na hakuna msamaha kwa mtu yoyote atakayekamatwa na madawa ya kulevya. Lipo jambo lingine ambalo pia na lenyewe haliruhusiwi kabisa mjini Dubai, kuposti mambo na kuyasambaza mtandaoni ama kuzungumzia baadhi ya kampuni, kuzungumzia sehemu uliopo, kuposti. Tumeona huku watu wakiwa Mlimani City wanaposti picha, watu wakiwa wapi wanaposti picha, watu wakiwa Mbezi Beach wanaposti picha, huku wakizungumzia hali nzuri inayopatikana mahali hapo. Lakini mjini Dubai huruhusiwi kabisa kuposti kwenye mitandao ya kijamii sehemu ulipo na kuisifia na kuizungumzia mambo mazuri pasipo kuwa na kibali chochote. Hivyo unaweza ukaruhusiwa kuposti jambo lako mpaka uwe na kibali. Jambo lingine ambalo mjini Dubai linapingwa vikali sana ni kuhusiana na watu kuipinga serikali ama kuzipinga zile taratibu za kifalme. Jambo lingine ambalo linapatikana mjini Dubai, huruhusiwi kabisa kuposti picha yoyote ama kuonyesha ishara yoyote inayoonyesha namna gani unaipinga serikali, na raiti kama ukibainika umefanya jambo hilo, basi adhabu yako ni kwenda jela ama kulipa faini. Kwa hiyo mambo yoyote ambayo unayaona yapo Dubai na hayapendezi kwa serikali, basi kaa kimya, usiwe lopolopo kuposti mafumbo mafumbo bila sababu za msingi. Mjini Dubai utakamatwa na utakwenda jela. Na pia tuitazame sheria nyingine ambayo inapatikana mjini Dubai, masuala ya kuandamana, masuala ya kupinga serikali ama kuzipinga famili za kifalme huruhusiwi kabisa, na kama ukikamatwa basi wewe ni jela. Hivyo maandamano na upingaji wa serikali mjini Dubai hairuhusiwi kabisa. Na haya ni baadhi tu ya mambo ambayo mimi nimekupa yanayohusisha mji wa Dubai. Hivyo ukiingia Dubai ni vema uwe makini sana kwa baadhi ya sheria ambazo mimi nimekupa haziruhusiwi kufanya ama kuzivunja mjini Dubai. Na hizi zilianza toka mwaka 1833 kwa mara ya kwanza jiji hili lilipoundwa. Asante kwa kusikiliza na kwa kutazama chaneli yetu, lakini pia ili uendelee kuwa mwanafamilia ni vema usubscribe hapo chini, basi utakuwa umethibitisha wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnapenda ninachokifanya.